Makamu mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandara amesema maisha bora na maendeleo hayategemei mali au fedha pekee, bali uadilifu, utu na haki. Profesa Mukandara ameyasema hayo wakati wa mahafali ya sita ya shule ya sekondari ya Mtakatifu Joseph Cathedral ya jijini Dar es Salaam. Tuungane na Dorini Mlai kwa taarifa kamili.
Wanafunzi waliohitimu kidato cha sita katika shule ya Mtakatifu Joseph ya jijini Dar es Salaam wakiimba nyimbo ya pamoja ya kuaga wanafunzi wenzao. Mgeni rasmi katika mahafali haya ni makamu mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala, anawaasa kuendeleza uadilifu katika maisha ya uraiani.
Kuwa mwadilifu, kuishi katika ukweli na haki, kuheshimu na kuwasaidia watu wote bila kujali umri au uwezo, kuwa mnyenyekevu na kutokuwa na kiburi, hata kama umepata mafanikio makubwa maishani. Ni baadhi tu ya misingi ambayo mkizingatia, hakika mtakuwa watu bora na wenye mafanikio makubwa katika maisha yenu.
Kwa upande wake, mzazi mwakilishi Eric Shigongo amewaasa wanafunzi kutokubweteka na elimu walioipata.
Hakuna cha muhimu kwa mwanadamu kama uwezo wa kuchagua. Hicho ndio kimewafikisha watu walipofika mahali walipo, uwezo wa kuchagua. Mungu atusaidie. Kila mmoja wenu anayo ndoto. Ndoto hii ni lazima itimie.
TBC imezungumza na baadhi ya wahitimu wa kidato cha sita nao wakawa na haya ya kusema.
Nilipopokea kauli ya rais, kwanza I thought I should study best ili nihakikishe kwamba kusiwe na any misunderstanding, yani my results ziwe the best kiasi kwamba niwe na assurance ya chuo.
Ishu ya kwamba TCU wanafunzi wachague, mi naona ni sawa, kwa sababu kwanza mwanafunzi anapata fursa ya kwenda sehemu ambapo angependa kusoma.
Ukiwa una mwenyewe una option ya kuchagua mwenyewe chuo, unakuwa una uwezo wa kufanya utafiti juu ya hicho chuo, kujua kwamba kuna kozi hii inafanya.
Jumla wanafunzi 237 wamehitimu kidato cha sita katika shule ya sekondari Mtakatifu Joseph, ambapo wasichana ni 97 na wavulana ni 140. Dorini Mlai, TBC, Dar es Salaam.